Nikakataa. Nikamwambia Zena. Huyu dada mpaka leo yuko Zanzibar hapo. Kaolewa Unguja. Haleluya. Anaishi kule na watoto wake. Nikamwambia Zena, asante sana. Asante, asante, asante sana. Ni kweli navaa shagarabagara lakini hizi nguo hapana. Kwa sababu kuna kitu tofauti kinazungumza. Kuna kitu tofauti kinazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza, kutoka kwenye njaa Yesu akaisikia sauti. Amen. Amen. Alipotoka hapo akampeleka kwenye kinara. Kutoka kwenye kinara akamsemesha, akaisikia sauti. Sio kwamba ni kwenye njaa peke yake. Fuata majaribu yote matatu, maana Yesu alikuwa na majaribu matatu. Na nataka nikwambie na wewe ulioko hapa, shetani hawezi kukujaribu nje ya hayo matatu. Hakuna jipya. Yanakuja tu kwa sura tofauti, lakini majaribu ni haya. Hakuna mwanadamu anayejaribiwa na majaribu manne, ni matatu tu. Ni matatu tu majaribu yote tangu dunia ianze na mpaka itaisha, hayajawahi kuongezeka. Tunajaribiwa kwenye haya. Ukiniambia nateswa na uasherati, nitakwambia upo kwenye haya matatu. Upo. Upo. Ndio maana anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Sasa wewe kama una njaa na kiu ya wake za watu utafurahi. Au una njaa na kiu ya waume za watu utafurahi. Una njaa na kiu ya watoto wa watu, mabinti za watu utafurahi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa ni muhimu sana kuangalia namna ambavyo kile tunachokiita fikra ndicho ambacho kikipofushwa kinahamisha usikivu wako kutoka kwa Mungu kwenda kwa shetani. Na ndio maana dunia tulio nayo leo, vita kubwa tulio nayo ni kuhakikisha tunaonyeshwa vitu vya ajabu, ili kutoka kwenye vitu vya ajabu tusikie sauti za ajabu. Kuna mtu ananielewa? Unapoona video zinapamba moto na zinaonyesha vitu vya ajabu, sio tu swala la video, inatafutwa sauti, na kwenye hiyo sauti iamshe imani mpya. Unapoona tunasukumwa kwenye mafuta na chumvi, kwa kifupi ni wanakuletea kitu ambacho utakiangalia, lakini utakapokiangalia kitaamsha imani mpya. Tunaposema sauti, Rumi 10:17. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno. Amen. Amen. Ndio maana unasema imetoka wapi? Imetokea kule kwenye nyoka wa shaba. Biblia haikusema wasikilize kwenye yule nyoka wa shaba. Ilisema atakayeinua macho akatazama. Kutoka kwenye kutazama walipata uponyaji. Uliza, kulikuwa na sayansi gani ya kiroho kati ya kutazama? Maanake alikuwa anajua kwenye kutazama kuna utakachokisikia, na kile utakachokisikia kitaondoa imani mlioizalisha kutoka kwa miungu kurudi kwangu. Sasa nitawaambia maandiko yapi? Nimesema ninasemeshwa maandiko mengi, naweza nikaongea hapa mpaka pakakucha, na yote yanatoa ushahidi wa hichi kitu. Tumeanzia huko kwenye Kutoka, walitoa hereni zao wakapeleka zisagwe watengenezewe Mungu, na wakaambiwa huyu ndio Mungu. Kwa maana yake kuanzia pale imani yao ikahamia kwenye waganga wa Kimisri. Nimekurudisha kwenye nyoka wa shaba. Hawakuambiwa sikilizeni, wakaambiwa tu mnyanyue mweke pale. Atakayeinua macho kutazama anapona. Maana yake nini? Tafsiri yake nini? Kitendo cha kutazama kulikuwa kuna sauti ya uponyaji inatoka pale, na hiyo sauti inageuza imani yao toka kwa Mungu aliyekuwa akimtumikia kurudi kwenye huyu aliyetundikwa. Ndio maana ukirudi kwenye Agano Jipya anasemaje? Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba, hali kadhalika mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila jicho litakaloinuka kumwendea. Tafsiri yake, ndio maana tunapoutazama msalaba tunaipokea imani mpya. Amen. Tumehama kwenye vibuyu. Ndio maana kwa sisi wa CFC tunaposema Yesu ni kifo, maana yake msalaba wetu unatangaza mauti. Hauwezi kuja kwenye msalaba tunaoamini sisi CFC na bado Ukabaki na watu tunasema huo sio msalaba wetu, huo ni msalaba mwingine. Msalaba wetu ni ishara ya mauti. Kwenye lile kaburi tunautwaa uzima wetu. Ndio maana ukija msalabani utatuona tukifa, kaburini hutukuti. Simama kwa miguu yako.